Tanzania inafurahi. Tanzania hii leo imeamka na raha kubwa baada ya Mtanzania Alphonce Simbu kushinda katika mbio za marathon kule Japan, akishinda katika mtindo ule wanaita photo finish, ambao ni sekunde chache tu unamaliza pale na kumwacha mwenzio katika hali ya kugugumia maumivu makali. Hii inakuja baada ya Tanzania kuwa na kizazi cha dhahabu ambacho kilifanya makubwa mengi, lakini baada ya hapo katikati tulipoteza ule utamu na mwelekeo na hamasa kubwa iliyokuwepo kwenye riadha nchini. Kulikoni hali ya mambo ilikwenda kombo, na kwa nini sasa tunaanza kuonekana kupata mwanga mpya ambao ulipotea? Hiyo ndio itakuwa mada yetu hii leo kwenye Uchanganuzi. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika, lakini hapa studio tumemwalika mmoja ya watu ambao alikuwepo kwenye kizazi cha dhahabu cha Tanzania kwenye riadha. Huyu si mwingine ambaye ni kanali mstaafu Juma Ikangaa. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema tu.
Lakini kando yake tunaye mhariri kutoka hapa Azam TV, Samson Mfalila. Karibu sana Mfalila.
Asante sana Nurdin.
Mambo yanakwenda.
Mambo safi.
Leo ulivyosikia ushindi wa Simbu, ilikuwaje siku yako?
Kwa kweli ilikuwa ni siku ambayo ni ya kipekee kabisa kwa mchezo huu wa riadha ambao wengi ambao tumekuwa tunaufuatilia huu mchezo tunafahamu kwamba ni dhahabu, ni kama madini au mali ambayo tunayo Tanzania ambayo haijatumika ipasavyo, kwa sababu vipaji vipo na wengine wamewahi kupata mafanikio nyuma, lakini kwa kweli ni kwamba vile vipaji havijawahi kutumika au hatujawahi kusema kwamba namna gani tuvibrush hivi vipaji viweze kutuletea mafanikio. Lakini ni mchezo ambao ungeweza kututoa kimasomaso kabisa kimataifa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kipekee, na ukichukulia ni jitihada kubwa ambazo amepambana kwa miaka mingi, hatimaye Simbu amevuna matunda yake.
Ushindi huu umekukumbusha ushindi gani hasa katika eneo la riadha, kwa sababu umekuwa ni mmoja wa watu ambao wafuatiliaji wazuri sana wa riadha hapa nchini?
Kwa ushindi huu wa Simbu kwanza umenipeleka Christchurch mwaka 1974 wakati Filbert Bayi alipovunja. Wakati huo sisi tulikuwa wadogo tunaweza kusema lakini wakati huo na simulizi ambazo tunapata wakati huo alisisimua dunia kwa sababu alikuwa hapewi nafasi kubwa na magwiji alikuwa anapambana nao wakati huo kina Mike Boit kama sikosei, Ben Jipcho walikuwa
Yeah.
John Walker.
ni John Walker ambaye alikuwa nyumbani kabisa pale, ni kutoka New Zealand. Lakini na Bayi, kumbuka miaka miwili nyuma, mwaka 72 alikuwa ameishia nusu fainali kwa sababu walimtega nadhani wakati wanakimbia. Kwa hiyo kwenye zile mbio akaja na tekniki yake akaanza kukimbia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni kati ya kumbukumbu ambazo kubwa. Lakini nyingine ilikuwa ni okay, hatukupata dhahabu, lakini ilikuwa mwaka 1980 wakati Filbert Bayi na Suleiman Nyambui walivyopatia nchi kwa mara ya kwanza medali za fedha katika mbio za mita 5000 na mita 3000 kuruka viunzi. Lakini mafanikio mengine makubwa tuliyafuata mwaka 82 ambayo mzee wangu Ikangaa alishika nafasi ya pili mashindano ya michezo ya Jumuiya ya Madola, na vile vile Shahanga alishinda mita 10,000 nadhani, na pia mwaka 78 nadhani. Lakini mtu mwingine ambaye alishtua dunia alikuwa ni Isegwe Christopher, ambaye wengi tumemsahau. Huyu ndo alifungua milango ya Tanzania kufanya vizuri katika mashindano ya dunia ya riadha, sababu ndo alipata medali ya Helsinki, Finland.
Finland pale.
Kwa hiyo huu mchezo kwa kweli ukiangalia jinsi ambavyo tunakwenda ni kwamba ni mchezo ambao tumekwenda hivyo hivyo tunadonoa donoa, lakini tuna potential kubwa. Mzee wangu Ikangaa, sasa ukiacha umekumbushia hapa photo finish, leo ni kitu ambacho kimejirudia, kwa sababu kwa Simbu leo ambacho amefanya, kwanza kinarudisha, kama nitamkumbusha mzee Ikangaa, mashindano yako mwaka 89, kuna yale 83 ambao ulishiriki mashindano ya dunia Helsinki, na Isegwe naye alifanya vizuri Helsinki, mashindano hayo hayo ya riadha ya dunia akashika nafasi ya pili.
9.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ndo alifungua milango, ingawa baadaye London akaja Simbu akafanya vizuri, akashika nafasi ya tatu, lakini unaona kabisa kuna matukio ya kusisimua ambayo yamefanywa na wanariadha wetu. Sasa ukiachia hiyo photo finish ambayo ameifanya New York Marathon na ni Boston, ya Boston, na Boston umeshika nafasi ya pili karibu mara mbili au mara tatu.
Boston, yes. Mara tatu mfululizo.
Mara ulikuwa na bahati mbaya na Boston Marathon, New York Marathon ikaja ikakutoa. Yeah. Kwa hiyo ukiangalia yani riadha ina historia ya kusisimua. Hatujazungumzia yani muda mrefu unaweza kutuchukua. Filbert Bayi maili moja alivunja alivunja ile miaka 1970 mbio za maili moja za dunia.
Yeah.
Alafu kitu kingine kuhusu Bayi, rekodi yake ya mita 1500 ilidumu kwa miaka mitano almost. Kwa 7
7.
Miaka 7.
years, eh?
Yes.
Kwa sababu 79 ndio ilivunjwa. Ilivunjwa na Sebastian Coe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna simulizi za kusisimua za mchezo huu wa riadha.
Na mzee kaka, karibu sana. Na kwanza tungeanzia hapa. Leo msisimko mkubwa sana umekuwa ushindi wa photo finish. Wewe ulishashinda kwa namna hiyo. Hebu tukumbushe kwanza msisimko ulikuwaje?
Awali ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, kwa kuweza kunikutanisha mimi na nyinyi katika kipindi hiki ili kujadili mambo ya riadha. Photo finish iliwahi kunipita Boston, mimi na Ibrahim Hussein. Sasa tunaenda kwenye ile finishing line pale, mguu wa Ibrahim Hussein ulikuwa wa kwanza kugusa chini. Baada ya sekunde na moja na mimi nikagusa. Kumbe yule anayegusa pale wa kwanza ndio wanamhesabu kwamba ni mtu ndio mshindi.
Mshindi.
Lakini napenda niseme kwamba hongera Simbu, hongera Tanzania. Kwa muda mrefu katika mashindano haya ya riadha ya dunia, kama alivyoelezea Bwana Mfalila vizuri sana, hii ni medali ya pili, tena dhahabu. Ni kitu ambacho kitaingia kwenye historia ya Tanzania kwamba kwenye mashindano ya riadha ya dunia kuna mchezaji anayeitwa Felix Simbu aliipatia Tanzania medali ya dhahabu. Kuna yule wa kwanza Christopher Isegu alikuwa anatoka jeshi la magereza. Simbu anatoka jeshi la wananchi wa Tanzania.
Wananchi.
Ikangaa anatoka jeshi la wananchi wa Tanzania. Samson Ramadhani anatoka jeshi la wananchi. Philip Bayi ametoka jeshi la wananchi wa Tanzania. Hongereni jeshi la wananchi wa Tanzania pia kwa kuwa na vipaji vingi vilivyosheheni au vyombo vya ulinzi na usalama. Leo hii ndugu zangu, nimepokea simu ni nyingi sana ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu, wakinipongeza mimi badala ya kumpongeza yule kwamba amepatikana mwingine ambaye ni jasiri kama wewe. Kwa hiyo nasema kwamba wenzetu wanasema imekuwaje Simbu ameshinda. Mwenyezi Mungu amtupi mja wake hata siku moja. Kila wakati tu nataka niwaambie kitu kimoja. Kenya sio kwa ubaya, haina uasili wa marathon. Ni Tanzania na Ethiopia. Turudi nyuma kidogo, mwaka 68 John Steven alipokimbia pekupeku akamaliza. Twende mwaka 64, 1964 Abebe Bikila, Mamo Wolde wa Ethiopia, na mwaka 68 Mamo Wolde na Abebe Bikila walienda kule wakarudi na gold.
Ethiopia.
Kwa hiyo Tanzania tuna uasili wa marathon, sio Kenya. Kenya ukiniambia mbio za kati mita 800, 1500 na 400 relay, la juzi wamefanya vizuri, lakini kutofuata sheria wakawa disqualified. Kwa hiyo sisi ni wazuri sana kwenye mchezo wa marathon, isipokuwa tatizo ni kwamba wachezaji kama alivyosema Bwana Mfalila kukata tamaa mapema.
Hapo hapo mzee Ikangaa, kwa sasa naona watu wanakata tamaa.
Hussein, yes.
Nyie kwenu mlijengwa vipi? Mkawa ni watu majasiri kweli kweli. Umetukumbusha hapa ya mwaka 68 na Christopher mpaka amekimbia pekwa sasa kwamba mimi nimetumwa kukimbia, kwa hiyo siwezi kuacha kukimbia sababu tu eti viatu vyangu vimepotea.
Ya, nataka niseme hivi, wana Watanzania wanisikilize, na pengine wizara inayohusika itilie maanani jambo hili. Wakati wa enzi zetu Kulikuwa kwenye primary school, secondary school na kuendelea mpaka kwenye vyuo, kulikuwa na somo linaitwa PE. Kwa hiyo kulikuwa na walimu waliocheza huo mchezo na wameusomea. Kwa hiyo kile anachokufundisha ni kitu ambacho alishakifanya. Sasa ninachoomba lile somo la PE lirudi. Na ndio maana tulikuwa wazuri zaidi. Na ujasiri, kama nilivyokuambia, huu mchezo ni wanajeshi. Zile kukurukukura za jeshi unazijua? Ulishafanya mafunzo ya kijeshi, unakimbia kutoka hapa mpaka Kibaha. Kwa hiyo ule ujasiri ulitokana na mwendelezo wa yale mazoezi ambayo ni magumu. Yeye anasema alikuwa anakimbia, Simbu anasema amekimbia kilomita 45.
Kilomita 45.
Mimi nilikuwa naenda 60. Naenda kilomita 30 narudi 30. Nasikia? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia performance zangu zote za mchezo wa riadha duniani kipindi kile, kile kizazi cha dhahabu unachokiita, zilikuwa za juu mno. Alafu nilikuwa naenda kushindana nchi kama ya Japan, ambako leo Simbu tena amedhihirisha kwamba kumbe kuna wanaikangaa wengine. Ni kwamba Simbu amefanya mazoezi ambayo ni bora na wingi wake. Ninaposema wingi ni ile quality and the quantity of training. Mtu anaweza akafanya mazoezi kwa siku kilomita 20 akatumia saa 1 na dakika 10. Lakini Simbu ukiangalia na nikijaribu kuangalia, ina maana alipokuwa anafanya mazoezi peke yake kilomita 21 ni kama alikuwa anafanya saa 1 na dakika 1.
Yeah.
Huo ndio ubora, huo ndio ubora wa nini? Wa mazoezi, the quality of training. Alafu wingi wa mazoezi, yani ule wingi wa mazoezi ni vile ninavyosema kwamba nilikuwa naenda kilomita 30 na kurudi.
30 kwenda 30 kurudi.
Ule ni wingi na ndani yake kuna ubora wake. Nilikuwa sifanyi mazoezi ya lele mama, nilikuwa nasema na liwalo liwe. Lakini pia nilimtanguliza sana Mwenyezi Mungu kwamba ninaenda nakimbia huku porini, nyoka wapo, simba wapo, kila kitu kipo, naweza nikaumia. Lakini Mwenyezi Mungu alitujalia nikawa namaliza. Kwa hiyo sababu mojawapo ni ule mtiririko wa mazoezi kutoka ngazi ya chini kabisa. Zile skills, mbinu na ile technical know-how ndio kitu ambacho tulikuja tukapoteza.
Okay. Mfalila, watu wanaamini kabisa kwamba huu mchezo ungeweza kuwa ni fursa kwa vijana. Tunalalamika watu wengi, unaona kwamba michezo haisaidii, lakini tunaona kuna watu ambao wanatoka wanakuwa na maisha mazuri kupitia. Tumekwama wapi kuweza kuhamasisha vijana wetu wakaingia kwenye mashindano kama haya makubwa katika viwango bora na hatimaye tukaongeza idadi ya mabilionea nchini?
Ya, ni kweli na napata shaka Nurdin, kama watu wanapewa elimu au hata ule uelewa wa potential haya mashindano. Nadhani mzee Ikangaa baadaye atakugusia habari ile Mercedes Benz yake. Sasa mfano kwa mashindano haya Simbu ambaye ameshinda, zawadi ya kwanza wanaotoa IAAF ni dola 70,000 ambayo kwa fedha yetu ni zaidi ya milioni 170. Mshindi wa pili anapata dola 35,000 ambao ni around milioni zaidi ya 80, 86. Mshindi wa tatu medali ya shaba dola 22,000 ambazo around milioni 54 ambazo unazipata kwa dakika. Boston Marathon ambayo anaizungumzia zawadi nafikiri ya sasa hivi recent na ni around dola 150,000. Hapo tunazungumzia shilingi milioni 360 na kitu za Tanzania.
No.
Sasa ukiangalia hivi vitu vyote, mtu mwenye kipaji inabidi apate matamanio ya kwenda kufight, na ndivyo unaweza kwenda Eldoret Kenya ukaona jinsi ambavyo mji wa Eldoret au kina Kipchoge jinsi ambavyo wamewekeza. Sasa turudi, niligusia swala kwamba tuna almasi Tanzania. Nitamkumbusha mzee wangu Ikangaa, kocha wako wa zamani Ernest Saria.
Sasa
Saria ni kati ya makocha wakubwa kabisa nchi wahi kutokea wa riadha.
Alikuwa safari moja nilikuwa namfanyia interview huko nyuma nikiwa bado kwenye michezo. Wakati namfanyia aliniambia hivi, Tanzania umezungumzia kwamba Mzee Ikangaa amegusia hapa kwamba tuna potential kubwa ya marathon. Actually sisi tuna potential ya mbio zote na kwa maeneo, na tafiti zimefanyika kabisa. Mfano kwa mikoa ya Bonde la Ufa, Arusha, Singida, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, hapo ni mbio ndefu kuanzia mita 5,000, 10,000 na kuendelea. Labda nitaenda haraka haraka. Mbio za kati mikoa ya, kama sitakosea, Iringa, Mbeya, unakuta kuna watu wengi kina Nzael Kiomo na kina nani walitoka huko. Kuna mbio za mita hizo mbio za kati. Halafu kuna michezo ya sasa hiyo mita 800 mpaka 1500. Kuna mbio fupi mikoa kama Ruvuma, Kigoma na Mwanza wanasema, na Morogoro nayo ina talents, wanasema yale maeneo yana talents ya mbio fupi. Na huko nyuma tulikuwa tuna wanariadha wazuri wa mbio fupi, tunazungumzia sana mbio ndefu. Norman Chihota alikuwa anakimbia mita 100 na 200.
Ndio.
Clever Kamanya alifika mpaka semifinal Olympics, alikuwa anakimbia mita 400.
400.
Tumewahi kuwapata kina Louisa John. Nzael Kiomo nafikiri kuna rekodi zake mpaka leo hazijavunjwa za Afrika Mashariki. Haya, mpaka michezo ya mitupo, kuna mtu anaitwa Zakayo Marekwa, hatajwi ipo sasa hivi. Hatajwi kabisa, lakini kwenye javelin Mara na Kagera wanasema ni vizuri mikoa ile kwa watu wa javelin. Kuna shot put, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Morris Kazimili, sijui namkumbuka, alikuwa mzuri sana wa shot put. Na nafikiri hata sasa hivi rekodi zake bado zina nani. Kwa hiyo ukiangalia Nurdini, hii ni potential ya kwamba potential tunayo. Hata IAAF nafikiri wanafahamu vizuri. Ila sasa tunatokaje? Ndo alikuwa anazungumza hapa Ikangaa. Kwa hiyo lazima tuangalie tunatokaje, na makosa yalianza kufanyika wakati golden generation hii, kizazi cha dhahabu, kina Philbert Bayi, kina mzee wangu Ikangaa, kina Nyambui walipoanza kutoka, hatukuwa tunaweka proper investment ya kusema, na investment kwa maana ya walimu, kina mzee Saria, kina Sulus, wale walinolewa miaka ile, walipelekwa huko shule kalikali mpaka kina Clever Kamanya na wenyewe walipelekwa shule ambazo ni nani. Kwa hiyo maandalizi unaona kabisa kulikuwa kuna ule umakini katika kuandaa wanariadha wetu. Kwa hiyo potential ipo. Kwa hiyo sasa ni kuangalia tunatokaje, na hii ni fursa kubwa kabisa ambayo ni ajira ambayo inaweza ikaangaliwa. Kenya sasa hivi wana ule wa Omanyala ambaye anafanya vizuri katika short mita 100.
Mita 100.
Yeah. Mzee Ikangaa, kwa tukumbushe ile ya Benzi ilikuwa ni baada ya New York.
Naam. Ya ile benzi ilikuwa ni New York City Marathon. Lakini napenda niongezee kitu fulani hapa kuhusu Clever Kamanya. Clever Kamanya ni bronze medalist Commonwealth Games 1974, walikuwa na Bayi. Wakati ule mimi niko form 5 na 6, lakini nasoma magazeti Ngurumo, Mwafrika na mengi mengineyo, wewe unayajua. Alafu nije kwa habari ya makochi. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarehemu. Nilikuwa na Kamanya, Saria, Masumbuko, Kapteni Athmani Bakari na wengi. Siku nikiingia kwenye track nafanya workout Arusha pale, wote wapo. Na baada ya lile zoezi kila mmoja atasema mazuri yangu na mabaya ili nisahihishe.
Anafanya analysis yake.
New York City Marathon Benzi, mi sikujua kwamba sikujua kwamba zawadi ni Mercedes Benz. Nilichokuwa nataka mimi, pamoja na kwamba nilikuwa najua kwamba marathon hii ni ya kifahari sana na wanatoa zawadi nono, fedha. Unazipataje? Nilichofikiria mimi, nilikuwa siwazi hizo pesa. Nilichokuwa nafikiria mimi ni jinsi nitakavyokimbia ili nishinde. Nimejitayarisha vya kutosha. Kwa hiyo marathon ninavyoelewa mimi inaanzia point A hadi B. Hii ya kuzunguka ni ya leo. Hakuna marathon ambayo nilikimbia duniani kama ile na nikashinda. Sasa tumekaribia, kuna sehemu moja Central Park. Naona gari zote pale New York. Kuna sehemu inaitwa Central Park na ndipo inapoishia. Nikaona zile gari zote zilizokuwa mbele zimetoka. Imebaki gari moja Mercedes Benz ndio inaonyesha saa na pikipiki.
Ziko zimenizunguka kote kote na helikopta juu. Nikajua kumbe main sponsor ni Mercedes Benz. Nilikimbia sana, hilo eneo ni mpando, lakini nilikimbia. Nilikimbia sana kwa sababu ni mtu niliokuwa nimejitayarisha kama alivyokimbia Simbu leo kwenye ile photo finish. It's a very good drama, eh?
Yeah.
Ni drama moja nzuri sana. Lakini pia nilipokuja nyumbani ile Mercedes Benz na yenyewe kuja kuichukua ilichukua miaka 2 imekaa huko bandarini. Kwa hiyo hivyo ile mimi sikujua. Na ile walionikabidhi pale New York City Marathon, nilisema kutokana na barabara za kwetu, specification of the road, hii gari haiwezi kudumu kwa sababu ilikuwa chini mno. Kwa hiyo wakasema hiyo isikupe shida, tutaitengeneza kutoka Stuttgart, ndio kiwanda cha Mercedes Benz. Sasa ilipokuja hapa naambiwa nilipe sijui milioni ngapi, nitazipataje? Mimi mshahara wangu wakati ule 1000, shilingi 1200. Jeshi la wananchi, afisa wa jeshi napata hiyo. Tena nilikuwa meja. Viongozi wenzangu walijitahidi na nini ikashinda, lakini baadaye namshukuru sana Mzee Malekela kwa kuja kuamua kunipa ile benzi. Na wakati ule kama utakuwa mwaka 89 kulikuwa na mabadiliko, Mzee Msuya anatoka na mzee nani, yani ni kipindi ambacho kama Mzee Malekela ananisikiliza, ni kipindi ambacho viongozi wa nchi hii kuanzia balozi wetu kule New York alikuwa anaitwa Anthony Nyaki, msaidizi wake alikuwa anaitwa Sami Mdee, alikuwa katibu wa Mwalimu Nyerere enzi hizo.
Yeah.
Walipigiwa simu hawakulala na mabalozi wenzao wa nchi zote na huku nyumbani pia. Na nilipofika walinipokea vizuri, nikashukuru. Maana yake mcheza kwao hutuzwa, hata Simbu mcheza kwao hutuzwa.
Yeah. Na tunamsubiri kwa hamu sana.
Napenda niseme mapema.
Neno lako ni nini sasa, Mzee Ikangaa, kwa wanariadha wa leo ambao wengi wanatamani mafanikio, lakini kuna wale wengine ni kama bado hawajaona riadha kama ni kitu ambacho kinaweza kikawatoa kimaisha?
Napenda niwaambie hivi, Roma haikujengwa kwa siku moja. Hata ukilima shamba ni kwamba huwezi kusema baada ya wiki mbili utavuna mahindi, utavuna viazi. Hapana, ni kitu kinachukua muda mrefu. Kumbuka nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la 14. Nimeshiriki UMITASHUMTA, nimeshiriki UMISETA, nimeshiriki mashindano ya majeshi. Baada ya mwaka wa 10, wengi hawajui historia, nataka niwaambie. Medali yangu ya kwanza kukimbia ilikuwa ni mashindano ya pili ya nchi za Kiafrika, yalifanyika Cairo, Egypt. Ni nchi niliyosoma kule miaka 5. Kwa hiyo niliporudi mwaka 82, nilipokuja kufika kilomita 21, wakasema oh, lile jina huyu mbona ni mwanafunzi wa chuo alichosema chuo cha kijeshi cha kivita. Sasa pale ndio nikapata sapoti nzima. Bahati nzuri njia ilikuwa inapita karibu na chuo, shule nzima, yani college nzima nilikuta wamejipanga kama kutoka hapa na Ubungo, na Ubungo kule wananishangilia mimi. Kwa hiyo hiyo ndio medali yangu ya kwanza ya dhahabu niliyoipata. Kwa hiyo medali za dhahabu zilizopatikana na huu mchezo wa riadha ni nyingi, lakini kwa uchache, lakini za uhakika, sababu na performance ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo ninachowaomba ni kwamba vijana wasikate tamaa. Akienda akishindwa mara moja anaanza kukata tamaa. Hapana. Yeye atilie maanani na aweke dhamira kwamba aseme siku moja nitafanya kama Simbu, nitafanya kama Ikangaa, Bai, Nyambui, Shahanga, Kyomo, Mosi Ali, Catherine Nyamko na wengine wengi. Mimi nimekuwa katibu wa kile chama cha riadha Tanzania. Huyu bwana alikuwa mdogo sana. Kama mimi nasema uongo, yuko hapa. Maana nilipoongoza hii kitu lazima uwe na misimamo. Unajua kama ukiongoza sekta ambayo unaijua vilivyo, hakuna mtu wa kudanganya.
Okay.
Na tatizo lingine tulilolipata hapo katikati ni watu kuomba mamlaka na madaraka sekta ambayo hujaijua vizuri. Unasikia? Kwa hiyo vijana wetu mahali popote walipo, juzi juzi hapa kulikuwa na mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA Iringa.
Yeah.
Ingekuwa ni nchi zingine, wazazi wa wale watoto wanaenda pale kwa wingi. Ile Iringa pale hata gesi wangekuwa wanalala kwenye, hata kama ni sebuleni huko kwa watu, ila alimradi aongee na mtoto wake. Michezo ni biashara, na mchezo wa marathon, mchezo wa kukimbia na miruko.
Medali ya kwanza katika taifa hili kwenye track and field, yani kuruka, kukimbia na mitupo, ililetwa na mwanamke
Okay.
alikuwa anaitwa Teresia Dismas, Congo Brazzaville, 1965. Mimi nilikuwa sijui darasa la pili au la tatu. Kwa hiyo wakina mama pia nawaomba kwamba kwa kweli lazima waweke jitihada, na hiyo jitihada ni kwamba kuwe na michezo jamani, ni gharama.
Yeah. Yeah. Kwa lazima watu wawekeze.
Na lazima watu wawekeze, makampuni yaje yawekeze kwenye riadha, wataona jinsi medali zitakavyokuja. Alafu pia sapoti ya serikali ipo, sio kwamba haipo, isipokuwa naomba ile Training and Development Fund iongoze, ipelekwe Baraza la Michezo ili kwa ajili ya mazoezi.
Okay. Iongezwe. Maneno kwake Kanali mstaafu Juma Ikangaa, moja ya watu kutoka kizazi cha dhahabu cha Tanzania kwenye riadha, ambaye tumekuwa naye hii leo kwenye Uchanganuzi, lakini pia tumekuwa naye Samson Mfalila, mhariri kutoka hapa Azam TV. Karibu, niwashukuru sana kwa kuwa nami hii leo.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, nukta hiyo nafikia tamati ya Uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukitupia macho ushindi ambao ameupata Alphonce Simbu kwenye marathon ya kule Japan, akishinda medali ya dhahabu na kuibua msisimko hali ya juu. Naitwa Nordin Selemani, nikutakia utazamaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Usiku mwema.